Jamaa, ndugu, marafiki na baadhi ya wafanyikazi wa shirika la Standard Group waliungana pamoja kutoa heshima za mwisho na kupunga mikono ya buriani kwa marehemu Julius Kipkirui ambaye ni nduguye naibu mwenyekiti na mshauri wa mikakati wa shirika la Standard Group Paul Melly. Mwenda zake aliaga siku chache zilizopita kufuatia ajali ya barabarani katika njia kuu kutoka Kericho kuelekea Kisumu. Ajali za barabara kuwapokonya wengi wapendwa wao. Melly alitoa wito kwa wizara husika pamoja na viongozi kutumia uwezo na rasilimali zao kwa manufaa ya wananchi.
Viongozi wetu wako na ile kitu inaitwa CDF, lakini hiyo kitu inaitwa CDF saa zingine wengine wanatumia kwa njia mbovu.
Aliwashauri Wakenya kujihadhari dhidi ya wanasiasa wanaoingilia shughuli ya marekebisho ya katiba kwa lengo la kujinufaisha kibinafsi.
Wakenya waangalia viongozi vile wanapanga. Kama wanapanga katiba ile watasaidia hao wenyewe kujifainisha ili watawale nchi hii. Hatutaki hiyo katiba, tunataka katiba ile itasaidia nchi nzima.
We deeply share in the sadness of Julius's mom.
Kwa niaba ya shirika la Standard Group, mkurugenzi mkuu Paul Wanyaga aliwasilisha rambirambi kwa familia ya Melly. Marehemu alizikwa katika kijiji cha Torgosek, eneo la Ainamoi. John Juma, KTN Leo.